Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Penzi la Hamisa Mobetto pamoja na mwanakaka Stephane Aziz Ki tunaweza kusema limekuwa ni penzi bora sana baada tu ya wawili hawa kufanikiwa kufunga ndoa yao rasmi. Basi tunaweza kusema upendo mkubwa ambao Hamisa Mobetto anamuonesha Aziz Ki basi ni upendo wa tofauti sana. Hakuna mtu ambaye alifikiria au alidhani mwanadada Hamisa Mobetto atatulia katika ndoa yake, kwa sababu watu wanakariri maisha, au tunaweza kusema pia watu wanabadilika kwa namna nyingine. Ukiangalia Hamisa bana, watu wengi walimfikiria tofauti na kudai kwamba ni mwanadada ambaye anataka tu pesa za Aziz Ki na baadaye ataomba tu talaka yake kwa Aziz Ki, lakini imekuwa ni tofauti sana. Ukiangalia Aziz Ki baada tu ya kumaliza mkataba wake katika klabu ya Young African aliweza kupata dili nono na kusajiliwa katika klabu ya Wydad Casablanca, na kwa sasa hivi Aziz Ki anaitumikia hiyo klabu na alikuwa katika mafunzo tu, au tunaweza kusema ule uangalizi wa muda mfupi hizo, alisainishwa mkataba wa miezi mitatu kwa ajili ya uangalizi kiwango chake uwanjani kikoje, ili mradi tu aweze kupewa mkataba wa takribani miaka miwili. Na baada ya Aziz Ki kumaliza miezi mitatu basi watu wengi sana wakaanza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Aziz Ki kiwango chake kitakuwa kibovu, kwa nini bado hajaondoa picha yake katika peji yake ya Instagram, picha ya klabu ya Yanga na ameendelea kuiacha picha ya klabu ya Yanga, na huenda Aziz Ki anarudi katika klabu yake ya Yanga kama Wydad Casablanca wangedai kwamba kiwango chake hakifai, kiwango chake ni kidogo na ndio maana hajaitoa hiyo picha ya Yanga. Sasa Hamisa Mobetto ambaye ni mke wake halali bana, na yeye pia ameelekea huko Morocco kwa ajili tu ya kuendelea kumpongeza mwanaume wake, lakini pia kwa ajili tu ya kuendelea kuonesha kwamba anamsupport mwanaume wake, basi na yeye amefika huko Morocco kwa ajili tu ya kumpongeza Stephane Aziz Ki. Unaambiwa tayari amekwisha tia saini ya mkataba mpya katika klabu ya Wydad Casablanca baada tu ya kufanya mazoezi vizuri kwa miezi mitatu, lakini pia kuonesha kiwango chake kizuri sana uwanjani kwa takribani miezi mitatu, basi wameridhika na kiwango chake na kwa sasa hivi amepatiwa mkataba wa miaka miwili. Sasa Hamisa alitamani sana kumpongeza mwanaume wake na alitamani sana amfanyie jambo la tofauti ili mradi tu aoneshe ni kwa namna gani anampenda huyu mwanaume wake. Sasa baada tu ya Azizi kukamilisha lile jambo la kusaini mkataba wa miaka miwili katika klabu ya Wydad Casablanca, basi ameamua kurudi nyumbani kwa Hamisa Mobetto hapa nchini Tanzania, na wamerudi pamoja na amepata tu likizo ya muda mfupi baada tu ya kukubali kusaini huo mkataba ya klabu ya Wydad. Sasa Aziz Ki baada tu ya kufika nyumbani, basi Hamisa Mobetto ni kama vile amemfanyia kapati fulani, na video hizo zimesambaa sana katika ukurasa wa Snapchat. Mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuposti hizo video na kuonesha waziwazi ni kwa namna gani anampenda sana mume wake, na zawadi ambayo bana Hamisa amempatia Aziz Ki bana, tunaweza kusema mashallah, amempatia zawadi ya saa, na saa hiyo ni nzuri sana, na inasemekana au inatathminiwa kwamba hiyo saa ina thamani ya zaidi milioni 200. Mwanadada Hamisa Mobetto ameamua kumnunulia mpenzi wake ambaye ni Stephane Aziz Ki, wala hajataka kabisa kuwa namba mbamba kwa namna ambavyo anaendelea kuihudumia familia yake, lakini kwa namna pia ambavyo anaendelea kuwapenda watoto wake wawili, basi ni jambo la tofauti sana, na tunaweza kusema tunampongeza pia Stephane Aziz Ki kwa namna ambavyo anamuonesha upendo mwanadada Hamisa Mobetto, na Hamisa anaendelea kumuonesha upendo wa dhati kabisa mwanakaka Aziz Ki, na saa ambayo amempatia basi Azizi alifurahishwa sana na hiyo saa na kuonekana ni kwa namna gani mwanamke wake anampenda na kumjali kwa kiasi kikubwa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.